Waziri wa ulinzi wa Israeli wa kuitwa Yoav Gallant amesema siku ya Jumatano ya kuwa mgomo wa kupinga wa IDF juu ya Irani kwa mgomo wake mkubwa wa Oktoba 1 juu ya Israeli utaweka shambulio la awali la aibu. Alisema shambulio la Irani lilikuwa la uchokozi lakini sio sahihi. Kwa upande mwingine, shambulio lao yani Israeli litakuwa hatari kubainisha ukweli na muhimu zaidi la kushangaza, hawatajua kilichotokea au jinsi ilivyotokea, wataona tu matokeo. Akizungumza na kitengo cha ujasusi cha IDF 900, waziri huyo wa ulinzi amesema ya kuwa mengi ya ukuu wa anga wa Israeli katika eneo la Mashariki ya Kati yanatokana na kazi yao ya kukusanya ujasusi. Amebaini juhudi za kitengo hicho dhidi ya Iran, Lebanon, Syria, Yemen, Iraki na hatua nyingine yoyote muhimu ya kusaidia jeshi la anga kuona kwa usahihi sana na kwa kila mahali wanakotaka. Siku ya Jumanne, gazeti la Jerusalem Post lilisema ya kwamba Israeli haitarajiwi kushambulia mpango wa kinyuklia wa Iran, lakini badala yake kuangazia aina tofauti za kambi za kijeshi na maeneo ya ujasusi kufuatia ripoti ya New York Times kuhusu swala hilo. Ikiwa imekabiliwa na ripoti hiyo ya New York Times, vyanzo havikupinga msukumo wa ripoti hiyo iliyotabiri ya kuwa hatua ya Israeli ya kulipiza kisasi dhidi ya Irani itatokana na mgomo wake mkubwa wa Oktoba 1 kwenye jimbo la Kiyahudi na itaanguka zaidi kati ya matukio ya mashambulizi. Wakuu wa Israeli wameahidi hadharani bado yatakuwa makubwa zaidi kuliko kulipiza kisasi kidogo chake mnamo Aprili 19 wakati mfumo wa Irani wa S-300 wa kupambana na makombora ulipoharibika. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na Waziri wa Ulinzi Yoav Gallant wote wamewasilisha kuondoa tishio la nyuklia la Irani kutokongamana juu ya shingo ya Jerusalem kama moja malengo muhimu ya maisha yao na muda wao katika utumishi wa umma. Iwapo maafisa hao na wanachama wengine wa taasisi hiyo ya ulinzi wangeunga mkono chaguo kama hilo kwa kuunga mkono kushambulia maeneo ya kijeshi na ujasusi wa Irani kama vile huenda pia vituo vya makombora ya masafa ya ballistic, vituo vya ndege zisizokuwa na rubani na makamanda ambao waliratibu mashambulio hayo nchini Israeli, yangekuwa ishara ya mabadiliko makubwa kuelekea kusisitiza moja kwa moja Gaza na Lebanoni kwa maswala muhimu zaidi ya usalama kuliko Iran. Mwisho wa taarifa hii kutoka huko Mashariki ya Kati nchini Israeli, ambapo pia waziri wa ulinzi Yoav Gallant ameapa ya kwamba watafanya shambulio kubwa na la aibu zaidi kwa taifa la Irani kufuatia mgomo wake wa Oktoba 1 ya mwaka huu 2024. Taarifa zingine zaidi basi endelea kusalia na kuitembelea na usubscribe kama bado hujafanya hivyo hapa hapa JMTV kwa habari zaidi za kimataifa.